Ndio kitu, angalia Qur'an namna ambavyo inazungumza. Utaona Qur'ani inatangaza kama kuna Mungu mwingine. Ndio maana hata katika 2:21 nimesema Allah anasema muabuduni Mola wenu, maana kuna Mola anapaswa kuabudiwa. Muabuduni Mola wenu ili mpate kuokoka. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza. Bila shaka atakuwa nimejibu. Atakuwa nimejibu hoja yake. Kama kuna hoja nyingine,
Ngoja tuendelee na maswali na majibu.
ndio. Ndio.
Ngoja tuendelee hapa. Huyu ndugu ana maswali mengi.
Ndio.
Na uzuri ni kwamba Pastor leo uko hapa kwa ajili ya kujibu maswali ya watu, na kwa sababu yeye ameuliza maswali mara kadhaa, basi ni wakati wake huu wa kujibiwa.
Yeah. Sawa.
Sawa, umejibu hapo. Maswali mengine hapa amepozi. Maswali mengine amepozi hapa.
Kwa hiyo kwa urahisi ni kwamba mimi nimsaidie tu kwamba hiki kitabu hakiwezi kumsaidia, na mshauri aokoke. Yaani huu ndio ukweli, namwambia ukweli. Kama kitabu kinasema kinababaisha 3:7. Kama kitabu angalia, nikusomee jambo jingine la ajabu kidogo. Nitakusomea ili ndugu yangu fanya tafakari. Fanya tafakari, na kwa tafakari hiyo itakusaidia, itakusaidia siku moja nawe hautapotea. Kwa sababu ukiendelea kung'ang'ania katika imani hiyo na kuhakikishia utaenda milele na milele, tena motoni milele na milele, kwa sababu huku hakuna tumaini.
Ndio.
Muhammad ana dhambi, Qur'an imesema. Na kwa mfano katika 4:82 najaribu kuitoa hii hoja katika 4:82 ili nikuonyeshe kitabu hiki unapaswa kuacha nacho kuanzia sasa. Mfuate Yesu Kristo ambaye hajawahi kukosea, hajawahi kusema uongo, hajawahi kutenda dhambi, kuliko kumfuata Muhammad ambaye ana dhambi nyingi. Sura An-Nisa, sura ya wanawake 4:82 inasema hawaizingatii nini hii Qur'ani? Na kama ingelitoka kwa asiye kuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka wangalikuta ndani yake itilafu nyingi. Ufafanuzi wa aya hiyo unasema basi wanaiona hii Qur'ani maneno yake sawa sawa, hayapingani wala hawezi kiumbe kuleta hoja ya kuonyesha kuwa baadhi ya hayo yaliyosomwa humo ni uongo, sio. Tuko sawa hapo? Qur'ani 4:82 inasema haitilafiani. Mfafanuzi anasema kuhitilafiana na ambapo kunamaanishwa ni kwamba hakuna mahali ambapo maneno yake yanapingana.
Okay.
Kwa hiyo na Allah anasema kama yakipingana maana yake haijatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Narudia tena, hawaizingatii nini hii Qur'an? Na kama ingelitoka kwa asiye Mwenyezi Mungu bila shaka wangelikuta ndani itilafu nyingi. Kwa hiyo tukikuta itilafu maana yake haijatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hapo alikuwa anasema kwa maana ya kwamba iko strong, haina shida.
Yeye haina kasoro.
Kwa hiyo kama ikikutwa na kasoro,
Maana yake haijatoka kwa Mwenyezi Mungu.
okay.
Sasa mimi na prove kwamba hiki kitabu hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu sasa hivi.
Kwa maana ya kasoro.
Kasoro sasa.
Okay.
Tunaanzia andiko la kwanza 757 sura Al-Araf. 757 tunaanzia na hapo. Alafu tutaenda tuone ukweli ni nini. Inasema hivi 757, ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika. Tutulie hapo. Asiyejua kusoma wala asiyejua kusoma wala kuandika. Nabii aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika.
Kuandika.
Qur'ani ina prove kwamba hajui kusoma wala kuandika. 98:2 Qur'ani. Naye ni mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu anayewasomea kurasa zenye kutakaswa. Huku hajui kusoma wala kuandika, huku anajua kusoma.
Okay.